Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, leo biidhnillahi taala tumekuja tena kwenu na somo zuri kabisa na darasa zuri kabisa linalosema kwamba aya tatu hizi za mwisho mwenye kudumu nazo hatoweza kuanguka. Aya tatu hizi za mwisho mwenye kusoma na mwenye kudumu nazo hatoweza kuanguka. Je, aya tatu za mwisho za sura gani hizi? Ndio twende niazime masikio yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho inshallah, nikakutajie ni aya gani zinapatikana wapi inshallah, na utazifanya aya hizi mara ngapi biidhnillahi taala. Lakini waombe wale ambao wanapita katika chaneli yetu hii na bado hawaja subscribe, basi wa subscribe, kwa sababu kuna faida kubwa inakuja kupitia masomo yetu haya, na hasa katika darasa zetu hizi za adhkar na dua. Kuna vitu vingi ninakwenda kuvielekeza, kuvifundisha, ili yule mwenye kuvikamata na kuvishika inshallah atakwenda kuona muujiza na maajabu makubwa sana kupitia dua hizi na aya hizi ambazo mara kwa mara tunazielekeza. Na niwaombe wale ambao hawajasubscribe basi wasubscribe, ili kila wakati tukitoa darasa unakuwa mwanzo kupata darasa kama hizo. Ndugu yangu Muislamu, nataka nikupe siri moja kwanza. Hakuna dhikri iliyokuwa kubwa kama Qur'ani. Hakuna kitu ambacho kinamuokoa mja kama Qur'ani. Qur'ani, shekhe wangu, achilia mbali ile kusoma kupata thawabu, lakini Qur'ani yenyewe ni dawa. Qur'ani yenyewe ni nuru. Qur'ani yoyote atakayeshikamana nayo Qur'ani na akaitumia Qur'ani katika dunia hii hautaanguka shekhe, wala hautadhalilika kabisa kabisa, nakwambia. Hakuna kitu ambacho kimeachwa ndani ya Qur'ani, hakipo shekhe. Sema sisi Waislamu wenyewe leo Qur'an tumeitupa, tumekifanya kitabu kama kilichohamwa, hatuna mpango nacho tena. Lakini wallahi tukishikamana na Qur'ani huwezi kudhalilika hata siku moja, hata siku moja. Sasa leo nataka nikupe hizi ndugu yangu aya tatu ndani ya Qur'ani, aya tatu za mwisho, aya tatu za mwisho, aya tatu za mwisho hizi ndani ya suratu Al-Hashir. Ndugu yangu, zina siri kubwa sana. Una dhiki za kimaisha, tumia hizi aya tatu. Mambo yako hayako mazuri kiuchumi, meyumba sana kiuchumi, tumia hizi aya tatu. Una madeni mpaka unatamani kukimbia mji, yaani unadaiwa mpaka unatamani kukimbia mji, tumia hizi aya tatu. Una matatizo wewe katika ofisi yako, kwenye kazi zako huko makazini, una shida mpaka muda mwingine unatishiwa kufukuzwa kazi, tumia hizi aya tatu. Upo kazini wewe, wenzio wanachaguliwa, wanapewa vyeo, wanapewa vyeo vikubwa, lakini wewe ubakia pale pale, na ukiwaangalia wale ambao wanapewa vyeo pengine elimu yao ni ndogo kuliko hata wewe. Unajiuliza, na maana mimi sionekani, mimi nina nini? Basi nenda katumia hizi aya tatu biidhnillahi taala, utakwenda kuona muujiza na maajabu makubwa sana kupitia hizi aya tatu. Takuelekeza namna gani utakwenda kuzitumia na kusoma hizi aya tatu. Lakini vile vile inawezekana wewe ni mwanamama, pengine unahitaji ndoa, unahitaji stara, ndoa upati, maskini Mungu anakuja wanaume kutaka kuposa, toa barua vizuri, lakini mwisho wa siku wanapotea. Shekhe, tumia hizi aya tatu, na hizi mama yangu zitumie, baba yangu zitumie, zifanye hizi kila siku ya Alhamisi. Tena ikiwezekana kama unataka kuzitumia hizi vizuri, ungekuwa unafunga na somo, unafunga sunna yako siku ya Alhamis, basi ile muda wa asiri piga dua hii, soma hizi, nitakuelekeza utaratibu wake, alafu mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona muujiza mkubwa sana kupitia hizi aya tatu. Una shida ya uzazi wewe, una shida maradhi wewe, imekuegama sana, unaugua muda mrefu, maradhi hayana tiba, tumia hizi aya tatu. Wallahi lazima utakwenda kuona maajabu makubwa kupitia hizi aya tatu. Mambo yako yamekuwa magumu katika mazingira ya kazi, Katika mazingira ya biashara, una madeni wewe mwenyewe unadai kulipa madeni yako yale hulipwi. Pengine madeni yenyewe umekopesha watu wakubwa, watu wenye nguvu, unaogopa kuwadai. Nenda katumia hizi aya tatu, wallahi utakwenda kupata madeni yako yote unayodai, yote unayodai, yote unayodai. Pengine ulikuwa na mali, ulikuwa na pesa, ghafla ukaporomoka wewe kiuchumi. Nenda katumia hizi aya tatu, utakwenda kuona muujiza mkubwa sana kupitia hizi aya tatu. Twende nikazisome sasa hizi aya tatu, alafu nikuelekeze unafanya katika muda la asiri. Je, unafanya kwa idadi gani? Hapo ndo nisikilize. Aya ya mwanzo ni hii hapa, inasema huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa almalikul quddus salamul mu'min almuhaimin alaziz aljabbaru almutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Hii ni ya kwanza. Ya pili ni hii, wallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahada warrahmanur rahim. Hiyo ni aya ya pili. Na aya tatu ni hii inasema wallahu alkhaliqul bari'ul musawwir lahu alasmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa alazizul hakim. Nitazirudia tena hizi aya, nitazirudia tena hizi aya ya kwanza mpaka ya tatu. Ya kwanza ni hii, wallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahada huwa arrahmanur rahim. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa almalikul quddus almalikul quddus almalikul quddus salamul mu'minul muhaimin alazizu jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Hii ni ya pili. Ya tatu nasema huwa Allahu alkhaliqul bari'u wallahu alkhaliqul bari'ul musawwir lahu alasmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa alazizul hakim. Hiyo ni aya ya tatu. Kwa ni hizi hapa tatu nimekutajia hizi. Hizi sasa, hizi tatu hizi zifanye katika siku ya Alhamis. Alhamis kama leo baada ya asiri inshallah, ukiswali asiri basi na unazipiga hizi tatu pale pale katika msala wako ulipokaa, zipige hizi tatu. Lakini vizuri sana sasa ukasoma kwa idadi ya namba ya jina lako, ukasoma kwa idadi ya namba ya jina lako. Wengi wao wafahamu namba zao za majina yao. Kama ufahamu nipigie, nitakuelekeza. Nitajie jina lako, nitakuelekeza. Unaweza ukanipigia kwa namba yangu ya 0793 052 052, hiyo ni Vodacom. Ama Tigo ni 0713 81 11 46. Ukipiga pengine kama hujapokelewa, tuma tu message, bwana mimi naitwa fulani bin fulani, nitajie namba yangu, basi nitakutajia biidhnillahi taala. Ukimaliza kusoma dua hiyo, aya hizo tatu, tayari umemaliza. Mfano wewe labda namba yako ni 19, basi utasoma mara 19. Namba yako 20 utasoma mara 20. Namba yako wewe si 107 utasoma kadri namba yako itakavyokuwa. Fanya kwa idadi ya namba yako. Ukimaliza kusoma aya hizi, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 101. Mswalie mara 101 kwa sigha yoyote, kwa tamko lolote unaloweza wewe, basi mswalie Mtume Muhammad mara 101. Kazi hii utaifanya siku ya Alhamis baada tu ya salati al-asr, utakaa kitako, alafu utakuwa unafanya unasoma hizo aya kwa idadi ya namba jina lako. Kimaliza hapo utakwenda utamswalia Mtume Muhammad mara 101 biidhnillahi taala. Utakwenda kuona maajabu na muujiza mkubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tuishe hapa, tukutane katika kipindi kijacho na katika darasa lijalo la adhkar na dua. Na niwaombe wale ambao bado hawajasubscribe basi wasubscribe, ili mradi kila darasa tukileta basi wawe wa mwanzo kupata somo na darasa kama hilo biidhnillahi taala. Niwaombe vile vile wale ndugu zetu ambao sio Waislamu wasijali kama na wana maswali yao, labda na wao wanataka kusomewa visomo, haijalishi ni Muislamu au sio Muislamu, atafanyiwa vile vile. Mwingine anatamani hizi dua lakini pengine yeye ni Mkristo, na mimi nazipataje? Basi na wewe piga simu, utapewa maelekezo namna gani utaweza kusaidiwa biidhnillahi taala, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.